Walipoamua wanachama tena hao, unaona kwamba tunataka kufanya mabadiliko, tuinue mpira uwe juu. Unapotaja timu 5 au 10 katika Afrika, basi uhitaji na Tanzania Simba iwemo. Wengi walibeza, nyinyi wengine bado mlikuwa vijana, mjakuwa waandishi wa habari. Walimbeza Mo Dewji. Wanachama tukafanya mikutano zaidi ya mitatu, lakini mkubwa kabisa tulifanya policy mess, kwamba Simba inaenda katika mabadiliko ambayo yatakuwa ya uwekezaji ili mpira uweze kukua zaidi. Simba sisi tulinyonga, tulisema hivi, tunataka kwenda kwenye mabadiliko. Mwenyekiti wetu wakati huo Bwana Aveva, Evans Aveva, kijana msomi, alisema wana Simba mtapata hayo mabadiliko. Wanachama walipokaa wakaipelekea TFF, mabadiliko yetu sisi ni haya, tutakuwa na bodi. TFF wakasema hivi, kanuni na katiba yetu haifafanui kuwa na uwekezaji katika vilabu vya wanachama. Tupeni muda lau wa mwaka mmoja tuweke kanuni na sheria ili viwepo registered. Sisi tukakubaliana. Leo bwana mmoja anaitwa Mheshimiwa Karia amerudi hapa, anasikia vyombo vya habari watu wanamtukana, watu wanafanya nini, kwamba bodi lijiuzuru kwa ajili ya mechi tarehe 8. Karia alisema maneno haya yafuatayo: mpira wetu tumeuweka juu, hatutakubali mpira huu ushushwe na watu wapuuzi, wajinga, wana desturi za kitoto. Tutaulinda mpira wetu. Mimi wananiambia Simba, mimi sio Simba, mimi Coast. Lakini nyakati ya uongozi wangu mimi, klabu iliyofaidika ni Yanga. Anaongea kwenye vyombo kama hivi. Kwani wao tuliwalinda sana mimi na uongozi wetu. Sasa hapa ndio swala hili waandishi wa habari mmeliacha tu linaelewa yani. Lazima mrudi huko. Mimi nimejiuliza na watu wa Simba, wamefaidika nini Yanga? Na huyu mheshimiwa Karia anasema, akaongea kwa neno moja la Kiingereza kwamba amewalinda sana Yanga. Kivipi? Tukapata jibu, mkono unaotoa na mkono unaopokea, ule mkono unaotoa ndio unachukua mamlaka. Sasa Karia amefanya jambo gani? Jambo la kwanza alofanya kupitia Yanga timu ya GSM, kutaka kuwavalisha wote jezi za GSM hapa, MT mdhamini mwenza, kama sio ushujaa wa Mama Babla dada yangu yule, sote tungevaa jezi hapa imeandikwa GSM rangi ya njano, ambayo sio sahihi. Alipoondoka, waliposhindwa ile Simba waliposhinda ile taarifa ile na hakuwepo tena mdhamini, akatoa kwa zile timu mbili alizowekeza, akarudi kwa mlango wa nyuma, mwekezaji wa timu zaidi ya moja. Najiuliza kitu kimoja, Simba walipotaka kuingia kwenye uwekezaji tumeambiwa kanuni haiongei. Kwa nini GSM anataka kuwekeza zaidi ya timu mbili, zaidi ya tatu? Kanuni inasemaje? Haiongei lolote. Kwa nini wasiseme ngoja tukae tujadiliane ili tutengeneze kanuni ambayo itakuwa fair kuinua mpira wetu kwenda juu zaidi? Hakufanya hivyo. Pale ndio mafaidiko ya kwanza ya Yanga Afrika kwa Karia. Matokeo yake wamempanda kichwani. Marefari wanapanga wao, hata mtangazaji hatumtaki Mpenja, tuletee Ngodo. Sasa wao nani? Wao bodi la ligi. Matokeo yake sasa Karia leo kila nilipokaa anatokea hata muuza nyanya kama mimi Manzese. Karia mjinga we, Karia mpumbavu. Hivyo kweli mtu wewe rais yule kafu kaupeleka mpira ana heshima kubwa, mtu anaweza kumtukana mpumbavu? Sisi tunasema hivi, Kabudi hayawezi haya mambo. Kama waziri wa mambo ya ndani wa nchi hii aliachia magari ya polisi pale uwanja wa Taifa kuizuia Simba isiingie, basi hata Kabudi hawezi. Huu mpira bado urudi huku huku kwenye bodi la ligi, kwa sababu bodi la ligi Yanga mtoto wao. Simba mpira uliocheza mpaka ulofika hivi sasa hivi ni nguvu zake mwenyewe, uwekezaji, wanachama na kwa pamoja na bwana mdogo Ahmed Ally. Fanya kazi kubwa. Hao wazee msione hivi wanafanya kazi kubwa usiku na mchana, ndio Simba imefika pale. Lakini light Simba isingekuwa hivi, kuwa katika umoja wao, kupambana na kucheza mpira, kuwekeza vizuri katika soka, kuwa na vijana wazuri kina Hoa na wenzie, ingekuwa balaa kubwa. Kwa haya machache, mimi napenda kuzungumza neno moja, vijana wangu. Tena moja. Leo sisemi sana, jambo moja tu. Kabudi kama nataka kukaa nao amwite Musonja, bado yuko hai, aje uangalie vizuri hawa Yanga jinsi namna gani ilivyokwenda. Lakini kwa mimi ninavyotaka, mimi ninavyoona na wana Simba wote, kwa sababu tunaweza kuhamasishana. Kama watu wa Yanga wanasema watamwaga damu, Mchengerwa anaangalia, waziri wa mambo ya ndani, hawawezi. Kwa hiyo tunazungumza kwamba mpira huu bado urudi huku huku kwenye TFF, mpira huu bado urudi huku huku kwenye bodi ya ligi. Mguto leo akae hapa aseme kapewa nini na Yanga mpaka umewabeba mpaka wanashindwa kusema. Kwa haya machache, mimi napenda nipumzike kidogo.
Kwa jina naitwa Juma Limbanga, ni mzee wa Simba. Kwa jina naitwa Juma Limbanga. Juma Limbanga. Jina langu kidogo nahitaji shule kulielewa. Ndugu zangu waandishi, awali ya yote kwanza tushukuru kukutana tukiwa hai katika serikali tulivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio mdau namba moja katika soka la nchi hii. Lakini na sisi Simba Sports Club tunamthibitishia tutailinda amani ya nchi hii kuliko maelezo, na tunauthibitisha kwa vitendo dhidi ya wale wenzetu ambao wanatupa sisi wasiwasi. Mimi napata mshangao yote yanayozaliwa haya, waandishi mmenyamaza kimya, watu wanapeana mikoa sasa huko kucharuka, wengine wanafanya maandamano, wengine wanafanya sijui kitu gani, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao unatakiwa uwe tulivu na amani wa Mama Samia. Waandishi msikae kimya, hivi ndio visababu vyenyewe. Nataka tuoanishe vitu ambavyo vinaweza kuashiria shida, na sisi tumejimwambafai kwamba tumo kwenye 10 bora barani Afrika. Simba Sports Club imepaisha nchi kufika mbele. Leo hii anatokea mtu anasema sichezi, mapanga yataunguruma, damu itamwagika. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tunahitaji amani na utulivu. Nyinyi waandishi, kalamu yenu mkiitumia vizuri, tunaweza kwenda vizuri. Yanga wanahitaji kupewa elimu, na nyinyi waandishi ndio mnatakiwa muwape elimu. Nyinyi ni watu wa kwanza wanapomtukana Karia, wanapoiomba bodi ya ligi jiuzuru. Kwani waliopangia tarehe 8 ni kina nani? Bodi ya ligi ndio waliwaambia Simba na Yanga mtakutana kwa Mkapa, na hao hao bodi ya ligi ndio wamesema a, tutapanga utaratibu mwingine. Kwa nini wasiwe na nidhamu? Ikiwa wao ndio wamepanga tarehe na wao ndio wameahirisha tarehe, kwa nini wasiwe na nidhamu? Wao wanapita mikoa hadi mikoa kuhamasishana. Alafu mtambue hawa viongozi wa Yanga wanajua kiburi hiki wanachokitengeneza. Kama nyinyi waandishi mtakaa kimya, hawa wataendelea. Naomba waandishi, mimi ninavyojua mwandishi anapomwendea mtu, mtu anapata homa. Mwandishi unakuwa na tag question, una leading question. Mtu akikaa na wewe akitoa statement yake lazima apate homa, nitaulizwa swali ambalo sitoweza kujibu. Wao wana contents ambazo nyinyi mnatakiwa muende mkazifuate. Wanawezaje eti watu wanaita press conference kwenye klabu alafu leo kiongozi wa Yanga aseme ajui? Hapana. Waandishi, hebu tuwekeni wazi, mmekaa upande gani? Waandishi mnatakiwa mtusaidie.